Mimi ni Harris Kapiga na hapa ni Harris Kapiga YouTube channel, ambapo pia inaweza ikakusaidia wewe, ikanisaidia tu mimi. Lakini kikubwa kizuri ambacho ningetamani kwako ni kuweza kusikiliza kwa umakini, alafu ukasubscribe. Ukisubscribe, manufaa yake ni kwamba chochote kipi ambacho kinawekwa utakuwa kwanza pia kukiona na mambo mengine kama mazuri. Lakini pia dondosha comment yako kama kuna swali, kama umeelewa, kama kuna kitu unataka kukiuliza, itakuwa vizuri zaidi. Natamani kuongea vitu vingi ambavyo ni shuhuda, lakini pia vinakuwa vina mafunzo ndani yake sana. Mimi bwana nilianzisha biashara. Ay, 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 ay. This is very interesting, very interesting, very interesting story. Kaa vizuri tuongee. Mimi nilianzisha biashara na biashara hii nilianzisha kwa kupewa maoni na watu, na mtu akaniambia, bwana, unaweza ukafanya moja mbili tatu. Kaa biashara gani? Akasema, bwana, tuweze tukauza vipodozi. Vipodozi wapi? Sasa tutafute sehemu ambapo kuna watu wengi wengi hivi ndio inaweza ikawa vizuri zaidi. Nikamwambia basi poa, kwa sababu mimi nahisi muda sina sana, tutafute wote. Bwana yule bwana mdogo, hivi nakumbuka jina lake jamani, alikuwa anaitwa Festo Aaron. Na nikamwambia basi sawa Festo, hamna shida. Festo bwana akatafuta duka, tena alipata maeneo mazuri sana pale Kinondoni Mkwajuni. Pamejengwa siku hizi pamekuwa vizuri Kinondoni Mkwajuni pale kulikuwa kuna hiyo. Tuka negotiate, sasa sikumbuki ilikuwa ni shilingi ngapi, lakini tukalipa kodi. Kwa hiyo tukaanza biashara, tukaanza tu kidogo kidogo kununua perfume, kununua deodorant, kununua cream, kununua sabuni hivyo kidogo, na zile dhahabu zile za kuchovya hivyo, mambo yakawa yanaendelea vizuri. Kaduka bwana kakaa katamu kweli kweli, kakasogea, kakaenda mbele zaidi. Sasa baadaye akaniambia, bro, mimi nilikuwa nimekuja tu kukusaidia ili kuanzisha, basi tutafute mtu mwingine ili aweze kuendelea, mimi niweze kuendelea na mambo yangu mengine. Nikamwambia basi na mimi nakushukuru kwa hicho kitu ambacho umekifanya, umefanya kitu kizuri, asante, mimi nitaendelea. Basi mimi nikaendelea na duka kweli likakua, likawa kubwa kubwa, na mimi nikaa nikitoka kazini naenda kwenye duka pale, akaa na mambo mazuri ya kazi. Baadaye nikatafuta kijana wa kwanza, nafikiri akakaa pale, nikaona hafanyi vizuri sana. Nikatafuta kijana mwingine wa pili, akakaa pale, nikaona hafanyi vizuri sana. Nikatafuta mdada pia akakaa pale, akawa hafanyi vizuri sana. Baadaye nikatafuta mkaka tena, kama wafanyakazi wanne, hatari kweli kweli, hatari na nusu. Sasa habari ikawa inaendelea hivyo, inaendelea, huwezi kuamini, katika kuendelea matokeo yake biashara ikawa haifanyi tena vizuri na ikawa nashindwa kulipa kodi ya ile biashara ambayo tulikuwa naifanya. Kwa hiyo ikawa inaleta shida sana sana. Matokeo yake yalikuwa yameendelea ni kwamba mwenye nyumba pale kanidai kodi, baadaye hela ikawa nyingi, kwa sababu akasema ameshindwa kudai. Mimi kila kitu ambacho kilikuwa, kwa sababu tutengeneza tiles chini, tutengeneza frames ambazo zilikuwa nzuri tu za vioo zile, na vitu kwa vinakaa mle ndani, na juu tukaweka ceiling board nyeupe nzuri, tukaweka feni safi, sio tu feni, tukaweka na AC kama vizuri, kwa kuna vitu ndani vya thamani vizuri zaidi. Sasa baada ya kuwa tumeshindwa kulipa kodi, kwa basi vitu hivi na vichukua. Nikamwambia basi bana, kama tumeshindwa kulipa kodi na vitu vyote ondoka na. Imagine hela nilikuwa nimeweka kwenye ile biashara, nguvu nilikuwa nimeweka kwenye ile biashara, sawa, vikawa vimepotelea hapo. Kwa nikiongea habari za kushindwa jamani, na mimi pia nishashindwa vitu vingi sana, labda kwa sababu tunakosaga sehemu ya kuviongelea, lakini hapa panaweza kuwa pana ushahidi mzuri sana, kama ambavyo takwimu zinasema kati ya biashara ambazo zinaanza Tanzania 100, biashara 75 ndani ya miaka 3 zinakufa, na mimi kwangu kweli kabisa iliweza kufa. Lakini nilijifunza jambo kubwa sana. Unapotaka kufanya biashara ya kwako, kuna vitu viwili vikubwa ambavyo mimi nilijifunza. Cha kwanza, usimamizi wa biashara yako. Mara nyingi unajua tukiwa tumeanzisha vitu tunawachia watu wanasimama kabisa, na tunajua tuko busy, hatupiti, hatuangalii, hatufanyi. Kwa hiyo hata kama kuna upotevu wa vitu kidogo kidogo, unaanza kupotea, mwisho unakuja kushtuka duka limekwisha kabisa, au biashara yako imekuwa iko chini kabisa, kwa sababu supervision inakuwa ndogo sana. Kwa maana hiyo, kama unataka kufanya biashara yako, lazima uhakikishe umwangalizi wa kufa na kupona ni wewe mwanzo mwisho, ndio biashara yako inaweza ikasimama. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kwa nimejifunza. Cha pili ambacho kwa nimejifunza, nidhamu ya fedha. Sawa? Sababu unajua unaweza ukauza, ukachukua hela nyingine ukatumia, ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, matokeo yake inakuwa sio nzuri zaidi. Kumbe ukiwa una biashara yako alafu ile fedha yani ni sumu, bora ulale njaa bora utembee kwa mguu, lakini ile hela ya biashara usiichukue katu, iache kabisa kabisa, kwa sababu mimi nimejifunza kwa mfano wa kwangu kabisa, ambapo baadaye nikapata hiyo Shida kubwa. Kwa hivyo ilikuwa ni vitu viwili ambavyo kwa nimejifunza. Wakati mwingine unafanya tu kitu kidogo, umechoka, hutaki kufuatilia, unamwacha tu kijana, imekuwaje, unamwacha tu kijana, inakwenda kidogo kidogo, inakwenda kidogo, na baadaye ikawa. Vitu viwili vizuri vya kujifunza kwenye biashara ya kwako kabla hujaanzisha biashara, hakikisha kabisa kwamba utakuwa una muda na biashara yako ndio itasimama. Ukimwachia mtu, my friend, utalia kama ambavyo nililia mimi. Lakini cha pili, hela ya biashara sumu, usiguse, usiguse kabisa ile hela ya biashara isiguswe. Ifanye biashara, ikiuzwa inunue bidhaa zingine iweze kuendelea mbele, utaweza kufanikiwa na kuendelea mbele zaidi. Asante sana kwa kutazama Harris Kapiga Channels. Tukutane tena wakati mwingine. Endelea kusubscribe na comments kwako, nauliza maswali, ni challenge tu, itakuwa vizuri. Asante.